Nilikwambiaje mdogo wangu? Ulifikiri kwa kuja kujificha huku labda mjomba angekusaidia kitu chochote? Hajawahi kumsaidia mama yetu, na yeye alikuwepo miongoni mwa wanakijiji waliomfukuza mama. Ulifikiria nini? Hebu angalia sasa hivi tunavyojificha msituni, na hii yote ni kwa ajili yako. Ungekaa na sisi pale tukakusaidia ukaweza kufanya chochote unachokitaka kuliko kuweza kuchukua hicho kiburi chako na kuondoka bila kumwaga mtu yoyote na kutuacha tukiwa na mashaka.
Dada, nisamehe, nilikuwa naogopa na nilimkumbuka mama. Nikaenda pale kaburini kwa mama nikaomba, na kisha nikaja kwa mjomba. Nafsi yangu ndivyo ilivyonituma. Nilijua mjomba ni mtu mzuri, sikujua mjomba angeweza kuniozesha kwa yule mbaba yule mkubwa mwenye umri mkubwa. Dada, nakuahidi sitofanya tena ujinga, nirudishe mjini. Haya maisha mimi nimeyachoka. Mjomba alinifungia katika kile chumba ili yule baba akija asubuhi aje anichukue.
Muda mwingine inabidi ufikirie Kidawa. Mjomba kila kitu anachokifanya ni kwa manufaa yake. Kama unavyomwona pale, yeye anachotaka ni ng'ombe. Kama yule baba angekuoa, ana wake kadha wa kadha, na wewe ungeenda kuongezeka ukawa miongoni mwao. Unajua ni nini kingekupata? Unajua boma lenye wake wengi jinsi ambavyo linavyokuwa na matatizo, na wewe bado ni mdogo, ungepoteza maisha yako yote Kidawa. Ungebaki mjini, haya yote yasingekutokea. Wakati mwingine huwa unanisikiliza.
Dada, mimi nimekuelewa na ninakuhakikishia sitolirudia tena hilo. Kiukweli nimejifunza mengi pindi nilipokuwa hapa kwa mjomba. Dada, naomba tuendelee kwenda, mjomba sije akatukamata hapa, kwa sababu hatakubali. Nilisikia akipanga bei ya ng'ombe wengi sana, walikuwa ni kama ng'ombe 50. Dada, na mimi singepata ng'ombe yoyote, ningeolewa tu, na hapo ndo ingekuwa mwisho wangu.
Nimekuita huku kwa sababu nataka kuongea na wewe sehemu ambapo mtu yoyote hawezi kuona. Anaweza akajua kwamba tuna kikao cha dharura. Nisikilize nikwambie. Kama nilivyokuambia awali, mambo nyumbani kwangu yamewaka moto na sina chochote cha kuweza kufanya. Kwa sasa nimeshakubali kujilipua, na mtu pekee ambaye nitakayeondoka naye hapa ni wewe. Sasa nina mpango madhubuti, nataka kuweza kumteketeza huyu waziri. Najua akishaondoka kila kitu kitakuwa ni changu.
Megan, bado sijakuelewa kitu kimoja. Unataka umteketeze? Umteketeze vipi? Megan, wewe ndio ulioniingiza katika shida. Kichwa changu chote kinawaka moto kabla hata ya familia yako. Kwa sababu Megan, mimi nilikuwa sitaki haya yote yatokee. Megan, wewe una familia yako, tena familia ambayo ya mtu mwenye uwezo. Unafikiri mimi waziri atanipotezea wapi?
Hebu zungumza kama mtoto wa kiume, tena mwanaume aliyekamilika, sio unazungumza kama mtoto wa chini ya miaka 18. Shafi, huyo waziri hawezi kukufanya kitu chochote. Ninachotaka mimi ni kumwondoa waziri katika rada. Eh? Nataka niweze kumpikia, lakini ndani ya chakula chake nitaweka sumu.
Unataka kumuua waziri? Hiyo vita na mtoto wako utaiweza? Huwezi kufanya hivyo Megan. Waziri ni binadamu, hauwezi kuua tu mtu kama unaua kiumbe ambacho kisichokuwa na uhai, ama kama unaua mnyama. Hapana, hatuwezi kufanya namna hiyo. Ni bora kukimbilia mbali kuliko kumzuru mtu. Unajua serikali ina mkono mrefu, na mtoto wako tayari ameshajua mahusiano yetu, lazima atahisi tu ni wewe.
Hebu sikiliza wewe, mimi ni mtu mzima na nina akili timamu. Huyo mtoto hatakuwa na nguvu yoyote pindi baba yake atakapoondoka hapa. Na kuna siri moja ambayo mimi sijawahi kukupatia kuhusiana na yule mtoto. Kwa hiyo mimi hayo kwake hayanihusu. Ngoja nikuambie Shafii, mimi nina maisha yangu. Baada ya waziri kuondoka, kila kitu kitakuwepo katika mikono yangu, na yule mtoto atatafuta mahali popote pa kwenda kukaa.
Mimi ni kama nachanganyikiwa katika kichwa changu jamani. Mimi sitaki kuendelea kuwa katika matatizo haya ulionipatia yananitosha. Hapa tumbo la uharo kila wakati linanikata. Najiuliza waziri akipita hapa itakuwaje?
Shogangu, Umemwona ule mgonjwa aliyepita? Nakwambia ule mgonjwa tena, he, sijui maradhi kayapata wapi ndugu yangu. Anaumwa maradhi mengi, yaani ukimwangalia msichana mrembo, msichana kaenda hewani, msichana mwenye shepu nzuri kuliko hata sisi, lakini msichana ana maradhi UTI sugu yeye, maradhi ya magonogono yeye, maradhi sijui ha? Jamani, shoga yangu, watu wanaumwa, watu wanaumwa. Ukifanya kazi hospitalini huku ndo unajua kwamba watu wanaumwa ama la.
Hivi weli, una akili kweli? Umekuja hapa kuweza kuja kumsema mgonjwa? Una matatizo gani wewe jamani? Mgonjwa ugonjwa wake anaokuja nao katika hospitali si siri. Li, unajua nitakuripoti. Alafu tabia yako sio nzuri. Unawezaje kumsema mgonjwa ambaye amekuja ili uweze kumtibia? Eh? Alafu unanisumbua kwenye kazi yangu. Mimi kazi yangu ni kupokea wageni. Wewe unakuja hapa kama nani? Wewe si uende huko ukapokea wagonjwa baada ya kufika hapa.
We naye wakutaka kujifanya malaika jamani, nani asiyejua wewe? Nilikuona namna ulivyokuwa unaniangalia kijicho pembe wiki ile iliyoisha. Kumbe mwenzangu ulipata mimba. Eh, nasikia ukaitoa mwenzangu, ukaichomoa. Ndugu yangu unavyojidai vile sijui nini. Eh, watu hawana iana, watu wanasema magonjwa ya watu. Kwani kitu gani cha ajabu? Mi nimemwona msichana mzuri, nikaona hana gonjwa. Sasa kuingia nikakutana na magonjwa yao nikashtuka. Au na ya kwako tuyaweke wazi, mtoaji mimba.
Li, usije ukaniingilia katika kazi yangu tafadhali. Nilitoa mimba, kuna mimba yako ilikuwa imepotea. Hebu peleka kimbelembele chako huko. Mwanamke mbea mbea tu. Kazi yako ni kukaa na kuchunguza watu wanafanya nini. Au nilipewa na bwanako? Kwanza bwana mwenyewe una. Atamtaka nani, atakutaka nani mwanamke kama wewe? Mwanamke mbea kutwa kucha kuanza kukaa na kufuatilia watu. Wagonjwa mpaka wafanya kazi. Nakwambia na wewe tutakuundia tume. Utafukuzwa katika hii hospitali, mjinga wewe.
Kazi gani jamani? Na wewe uko katika kazi ya kuandika makaratasi tu hapo. Kwani kuna kazi nzito ambayo unafanya? Yaani kupokea wageni, habari, mgeni karibu, hospitali yetu ndo hivi, sijui shilingi ngapi, daktari unamwona chumba namba 5. Mimi nitashindwa kusema? Kwa taarifa yako, wewe una kazi maalum hapa. Umekaa tu hapo unakula mishahara ya watu. Hebu nijiondokee zangu. Nimekuja kukupa umbea, naona mwenyewe hata umbea uwezi wewe. Hebu toka bwana wewe, ya kwako tunayo kibao au niseme na jingine?
Tafadhali nakuomba uondoke Li. Naomba uondoke. Hivi Zakayo ndio unakaa katika chumba kama hiki? Yaani unanilika katika chumba kama hiki? Hiki ni chumba au ni dampo? Unawezaje kunywa pombe unakaa katika chumba kama hiki? Kwanza kinanuka vibaya. Unajisaidiaga ndani ya chumba? Una ndoo ya mkojo na kujisaidia haja kubwa nini? Wewe, chumba hakijapangilika hata kidogo, kinanuka vibaya. Alafu unaniita. Kwetu mimi nimezoea maisha bora, sio maisha kama haya hapa. Kama nimekuja kwenye gari la taka bwana. Ah,
Alafu manzi, unajua usinitusi, ungeweza kukataa na kutokuja kwangu, lakini sio unakuja kunitusi. Unajua nimehangaika kiasi gani kuweza kukipata hichi chumba? Au unafikiri kwamba ni pale kwenu unakula kwenye ugali wa shikamoo baba na mama, eh? Nisikilize nikwambie, mwanandani, kama hutaki kukaa hapa wewe ondoka zako, jikatae. Wako wanawake wengi sana ambao wanatamani kuja maeneo kama haya, lakini sijawapatia nafasi. Usije ukanitia kizungumkuti hapa sasa hivi. Zakayo, unakaa dampo mimi.
wapi nilipo kutusi Zakayo? Mimi nimekwambia ukweli. Haichi chumba gani sasa? Hebu angalia vitu vilivyokaa. Eh? Wewe harufu isikii? Ah, kumbe utakuwa unakaa huku, kwa hiyo ni ngumu kuweza kuisikia. Zakayo, mimi naomba usio unanifuata. Kama maisha yako yenyewe ni haya magumu namna hii. Ah ah. Jamani, sikuandikiwa shida kubwa kama hizi. Siku ukitafuta chumba kizuri, ukawa una nafasi kubwa, niite, nitakuja.
Hebu toka bwana, toka katika nyumba yangu, nenda huko unakotaka pazuri. Kwenu si pazuri? Kwa nini usikae kwenu? Unakuja majumba ya watu kuja kufanya nini? Unakuja kujishaua hapa, kumbe mtu mwenyewe uko kama bigijia ambayo imeisha utamu. Hebu ondoka bwana, jikatae. Mimi napendwa na wanawake, tena wanawake warembo. Wewe hata huo urembo robo yao hauna. Kwa hiyo ondoka zako katika chumba hiki hiki, ndipo nitakapoang'olea.
Hata siku moja usije ukazoea kuweza kunifananisha na hao wajinga wenzio. Umesikia Zakayo eh? Hawawezi kuwa kama mimi hata siku moja. Natumai hujaniletea matatizo ya kwa yule mzee, kwa sababu yule mzee ni mstaarabu na alikuwa anatafuta mtu wa kufanya kazi nyumbani kwake kwa muda mrefu. Ndipo nilipoamua kukupeleka pale Baada ya mamako kukufukuza. Kidoti, tambua maisha unayoyaishi sasa hivi. Usije ukaanza kulalamika hapa na kuchagua. Huna chaguzi yoyote. Hivi unalielewa hilo? Haya, niambie ni nini ulichoniitia usiku huu wa manane unataka tuzungumze.
Emily rafiki yangu, hata kama nikitaka niweze kuondoka kwa ule mzee, siwezi kwa sababu sina mahali popote pa kwenda. Lakini yule mzee si mstaarabu kama anavyoonekana. Wewe unamwona mstaarabu, lakini kiukweli yule mzee ni matatizo matupu rafiki yangu. Yaani nikikwambia kuhusiana na yule mzee ana manyanyaso, yaani kila unachokigusa yule mzee hataki. Nakwambia kila, yani hata kula kwenyewe anapanga. Yaani unatakiwa ule mikate slice mbili tu na usizidishe hapo.
Yule mzee jamani, namna ambavyo anavyonitunzaga vizuri pale chuoni, anaweza kukufanyia mambo kama hayo. Lakini hata kama unakula slice mbili, ni afadhali kuliko pale kwa mama yako. Angalau pale una uhuru kidogo. Eh? Sikiliza nikwambie Kidoti, maisha sio rahisi rafiki yangu. Mimi ningeweza kukuchukua na kukaa na wewe nyumbani kwetu, lakini unajua mamangu mimi hakupendi. Anaona kabisa unakwenda kunipoteza katika masomo. Asijue wewe ndio unayenifanya mimi nisome zaidi.
Mama yako hanipendi kwa sababu anajua mimi ni mtoto wa nje ya yule mzee, baba yangu yule aliyekufa. Na hapo anajua mama yangu ameshamuongelesha mambo mengi mabaya kunihusu. Hata kama ingekuwa mimi ni mzazi ningekataa. Kwa hiyo Emily, wala usijali, mimi nimekuja hapa tuweze kuongea angalau basi nipunguze machungu yangu, na ninapoongea maana yake nikifika kule naanza tena kazi upya. Emily, maisha yangu kule sio marahisi kama unavyofikiri, ni magumu tu kama nilivyokuwa nyumbani. Sema ni tofauti yake, nina sehemu ya kulala.
Kwa kweli siamini. Yule mzee anaweza kuwa mkarimu nje, kumbe ndani ni mjeuri. Kidoti, nitaendelea kuulizia kazi na wewe endelea kuulizia kwa upande wako. Ikiwa utapata basi utaenda kwenye hiyo kazi nyingine mpya.
Mpaka leo hii upo hapa unafanya nini? Si nilikwambia ubebe vitu vyako na kuondoka? Mimi ndiye niliyokuleta katika hii nyumba, bado unakaa unafanya nini? Ina maana wewe ndo unayenizunguka eh? Sasa hivi wewe ndo uliyeshikilia hiyo sterling, si ndio? Andora, wewe ni mtoto takataka, wewe ni nyoka eh? Uheshimu hata wakubwa zako. Ndio maana watu wengine huwa watusaidii ndugu zetu, kwa sababu unapowasaidia anakuja kugeuka.
Hivi Darashida, unachonitafutia ni kitu gani? Lakini niende wapi? Wewe ulinitoa katika kazi alafu ukanileta hapa na ukaniambia utanilipa gharama sana. Pesa yangu iko wapi ya kunilipa? Nipatie pesa niweze kuondoka. Unayo? Hapa nafanya kazi, hicho ndicho kilichoniweka hapa, na siwezi kuondoka kwa sababu wewe umegombana naye. Mimi inanihusu kitu gani? Ugomvi wenu mimi naingilia nini hapa? Sikiliza nikwambie Darashida, wewe nenda kapambane na huyo mpenzi wako, sio na mimi.
Nitatafuta hiyo pesa ya kukulipa ili uweze kuondoka hapa. Sina imani na wewe kabisa. Yawezekana hata wewe umetia vichumvi ili mimi niweze kugombana na huyu mpenzi wangu. Niko hapa kwa sababu ya kuweza kuzungumza naye. Ninachotaka ni wewe uingie huko ndani uende ukamwambia kwamba nataka kuzungumza naye na siondoki, kwa sababu wewe si ndo unajua kuongea naye. Maana yake mpaka umeachwa ndani ya nyumba, hakuna mtu ambaye ameruhusiwa kuingia. Wewe huyu mnajuana vizuri, mwambie nataka kuongea naye.
Unaona sasa unavyotapatapa. Leo juma ngapi eh? Leo Jumatano. Huyo bwana yuko huku ndani anafanya nini? Yupo kazini kwake bwana. Nenda kazini kwake kamuone. Huku ndani hayupo. Na unapotafuta hiyo pesa, tambua kwamba pesa ninayoitaka ni ya kupanga biashara, hata kama ni ndogo, lakini ni ya kwangu. Kwa hiyo fanya bidii kuileta hata leo. Mimi mbona naondoka? Kuna nini hapo?
Unatafuta nini hapo? Mbona hujaniambia hicho unachokitafuta? Maanake nakuona kazi kutwa kucha unazunguka tu. Umekuja kuzunguka katika hii ofisi, maanake si umekuja kufanya kazi? Inabidi utulize matako na ufanye kazi. Kuna email kadha wa kadha nimekutumia huko, inabidi upitie na ulifanyie kazi, na iwapo ukishindwa, mimi kama director nitakufukuza kazi kama ninavyofukuza wengine. Nadhani umenielewa. Si umetaka ligi na mimi nitakuonyesha namna ambavyo mchezo unavyokwenda.
Unifukuze kazi kama nani mama? Director. Wakati baba ndo mkurugenzi mkuu.
Sasa utawezaje kunifukuza wakati baba atajua kabisa unanionea? Mama, baba anajua kila kitu kuhusiana na mahusiano yako wewe na yule dogodogo. Sijui dogodogo, sijui mwenzio, mi sielewi. Lakini ndo hivyo. Mama, hebu niache mimi nifanye kazi. Hichi ninachokifanya hapa ni zaidi ya kazi. Kuna files nazitafuta, na hizo files zitaniambia ukweli mzima wa hii kampuni.
Kuna faili unazitafuta. Ina maana unaniona mimi siwezi kuendesha ofisi? Ingekuwepo hapa ilipo sasa hivi. Unaniletea jeuri mimi? Yaani unataka kujifanya kwamba wewe ndo unaijua kazi kuniliko mimi? We mtoto ni mdogo sana. Wakati unafutwa tongotongo, wenzako tulikuwa tumeshaanza kushika pesa na tunajua namna gani ya kujiongoza na kuongoza kampuni. Umenisikia we mtoto mdogo ambaye umezaliwa juzi? Sije hata siku moja ukathubutu wewe, nitakata iko kichwa chako.
Kwa maneno ambayo huwaga unaniambia mama, ungeshakikata zamani, lakini mpaka sasa hivi nina kichwa, maanake huna uwezo wa kukikata. Mama, niache nifanye kazi yangu. Mimi sijui kama unajua kuendesha ofisi ama la, lakini mimi ninachotaka ni files ambazo zitanionyesha njia ya hii ofisi inavyokwenda. Kwa hiyo mama, achana na mimi, achana na mimi kabisa. Hujawahi kunipenda hata kidogo, hujawahi kuwa karibu na mimi, hujawahi hata siku moja hata kunitetea. Sasa nianze kuumizika na kitu gani? Mama, kila mtu akae katika mstari wake.
Wewe kunguru mdogo, kuna kitu unakitafuta. I promise you, I will give you back. Wewe si unajidai wewe ni mwenda wazimu? Mimi ni mwenda wazimu zaidi yako. Umetiwa ndimu eh? Mimi nitakuchachua.
Unatoka wapi sasa hivi? Unatoka wapi msichana mdogo, badala ya kukaa nyumbani uweze kufanya kazi ambazo nimekutuma? Una kazi ya kuzunguka na kuzurura, alafu unategemea mwisho wa mwezi niweze kukulipa pesa? Eti msichana, Umeanza kuleta wanaume katika uvungu wa macho yangu. Nilikuambiaje kuhusiana na masharti ya nyumbani kwako? Sitaki kuona utandabui wowote.
Sijamleta mtu yoyote mzee Karungu yeye. Nilienda kumwona rafiki yangu na kuweza kuzungumza naye mambo mawili matatu. Nilimkumbuka, lakini kazi zangu mbona nimeshamaliza mzee Karungu yeye, na chakula tayari nilikuwa nimesha kutengea mezani. Labda kama kuna kitu kingine ambacho ulitaka nikifanye. Samahani kwa kutoka bila kukuambia, lakini sasa nimerejea. Pole sana mzee Karungu yeye kwa kuto kukuaga.
Iwapo unatoa siri za nyumbani kwangu na kuzipeleka mtaani, nitakumaliza. Unanijua vizuri namna ambavyo nikikasirika ninavyokuwa. Sitaki mtoto mpeku mpeku. Umekuja kufanya kazi, hebu fanya kazi yako ambayo imekuleta hapa, na utakapomaliza unajua mahali pa kulala. Umenisikia wewe binti? Mambo ya nyumbani kwangu nataka yabaki hapa hapa nyumbani kwangu. Sitaki uanze kunitembeza mtaa mzima. Mimi nafahamika kwa heshima.
Hapana mzee Karungu yeye, sijaenda kukutangaza mahali popote. Nilikuwa tu tumekaa tunazungumza na kukumbuka stori zetu za zamani, na nilienda pia kumshukuru kwa kunipatia kazi katika nyumba yako mzee Karungu yeye. Nakushukuru kwa sababu umenisaidia. Ndo hayo tu mzee Karungu yeye, na hakuna kitu kingine chochote ambacho mimi nimekifanya.
Nitajua tu iwapo unasema ukweli pindi nitakapofika huko mtaani. Hivi wewe huna mahali pengine pa kwenda? Huna mahali pengine pa kwenda kabisa mpaka uje unisumbue? Hebu nisikilize kwa makini wewe. Ukiachwa achika. Hakuna nafasi yoyote ya mimi kuweza kurudiana na wewe. Tafuta mwanaume atakayekupenda kwa dhati. Mimi sio mmojawapo. Unanielewa vizuri? Nilikuwa nadhani kwamba ninakupenda, lakini ndani ya moyo wangu haupo kabisa. Nilijaribu hata kuweza kudanganya nafsi yangu, lakini nafsi yenyewe imekataa.
Daudi, ni nani ambaye amekubadilisha mawazo? Mbona ulinipenda sana? Mbona leo unaniambia maneno kama hayo? Daudi, unajua nilikupatia nafasi ili uweze kukaa na kujifikiria. Ina maana Daudi, mimi nitaenda wapi? Nimegombana na rafiki yangu kwa sababu yako. Nilijua kabisa wewe ndo mume wangu mtarajiwa, lakini hata sasa hivi unanikataa. Ni nini ambacho umekiona kwangu kibaya, Daudi? Mbona mimi nakupenda kwa dhati? Ina maana ulioni hilo?
Tazama katika macho yangu jinsi ambavyo yanavyoonekana, nasema ukweli.
Usije ukaniletee mambo ya kipumbavu kabisa. Umenisikia? Hakuna mtu ambaye amenibadilisha mawazo. Kama uliweza kumsaliti rafiki yako, ni rahisi hata mimi nikuja na rafiki yangu na ukanisaliti. Umenisikia vizuri? Sasa kwa taarifa yako, mimi si uwaga, si huyu wasaliti. Wasaliti hawana nafasi kabisa ndani ya maisha yako. Nadhani umenielewa vizuri. Umesikia msichana? Nenda katafute mtu ambaye atakufaa na atakufanania wewe, lakini sio mimi Daudi.
Daudi, kweli unaniambia hayo? Nani mwingine zaidi yako Daudi? Sikufanya kwa vibaya na siwezi kukusaliti. Ilitokea Daudi, tumeshaanguka penzini. Nifanye nini sasa? Daudi, tafadhali, ninakuomba usinichukulie hivyo na usinifanyie hivyo tafadhali. Kiukweli mimi nakupenda kwa dhati, tena kwa dhati kabisa. Daudi, tafadhali, naomba unielewe.
Naomba uondoke ofisini kwangu sasa hivi. Nina kazi nyingi sana za kuweza kufanya. Sina kazi za kuongea na wewe. Wanaume wako wengi, unaweza ukatafuta huko na kuchagua mmoja mjinga ambaye utakayembeba. Hicho kisigino chako kikubwa nikikiona katika ofisi yangu tena ama nyumbani kwangu, nitakikata na panga.
Oh, jamani, mwanaume mzuri sana katika mboni ya macho yangu asubuhi yote hii. Sam, Robert hayupo hapa, ameshatangulia hospitali. Nadhani umekuja kunifata mimi. Unaniona namna nilivyokuwepo mrembo? Naona kabisa ulivyokuwa unanitizama ulikuwa unavutika na mimi. Sam, kwa nini tusiwe wote? Kinachokufanya unaniangalia kiajabu ajabu ni nini? Kubali basi la Azizi.
Hivi unajua wewe nakuchukulia kama dada yangu mdogo? Unawezaje kutamka maneno kama hayo? Hauna nafasi yoyote katika moyo wangu, na siko hapa kwa ajili ya Robert, niko hapa kwa ajili ya mtu mwingine, Rian. Mimi ni kama kaka yako Robert, unatakiwa uniheshimu, na hata dakika moja siwezi kuwa na wewe katika mahusiano, kwa sababu kaka yako ni ndugu yako.
Sam bwana, najua unaona aibu. Sikiliza nikwambie, mimi siyo dada yako mdogo, na siwezi kuwa dada yako mdogo kwa sababu hatujazaliwa tumbo moja. Kuwa rafiki na Robert haimaanishi kwamba mimi ni dada yako mdogo. Na kama hujaja kumfata Robert, ni nani mwingine umekuja kumfata? Sema ukweli, unaniwaza, unaniota, unatamani kuwa karibu na mimi kila wakati. Sam, si useme tu, mi nitakuelewa, hata jicho lako lenyewe linasema hivyo.
Mdogo wangu, namna unavyoona itakuwa inakudanganya. Umenisikia vizuri? Namna unavyotizama na kuona, macho yako yanakudanganya. Mimi hata ikitokea dunia nzima watu wote hawapo, wasichana hawapo, bado wewe siwezi kukuchukulia kama mpenzi wangu. Ni dada yangu mdogo, na hapa sijaja kukuona wewe wala Robert, nimekuja kumuona Latifa.
Shangazi Latifa yule kikongwe mpaka ana sugu za kwenye meno. Ah, Sam, umekuja kumwonea nini yule? Ana kisirani Januari mpaka Disemba. Ah, usitake kuniambia eti umempenda shangazi Latifa.
Yes, for your information, Latifa ndo yuko ndani ya moyo wangu. Unaweza ukasogea pembeni nikaingia na kuzungumza na Latifa.
Hili penzi limeanza lini? Mbona hata nilikuwa sijui. Nilijua Sam ananipenda siku zote, kumbe ananishukulia kama mdogo wake. Anakuja kumpenda shangazi Latifa kikongwe. Shangazi amempa nini? Mbona shangazi ana uzuri wote kunishinda mimi? Huyu Sam atakuwa macho yake ana vipele,